Kwa majina najulikana kama Abraham Namisi. Hapa hivi ni City Stadium, Bunge la Mwananchi. Kulingana na mimi na siasa za sasa hivi, kitambo tulikuwa tunaamini katika wazee. Tulikuwa tunaamini katika wazee na tulisikiza wazee. Lakini wazee si tulikuwa tunawasikiza wakati wenu. Wakati wetu ni sasa. Na pia sisi tumehisi kwamba inafaa mtusikize. Na sasa hatutaki kumaliza shida ambazo shida ambazo zinatukumba kwa miaka 5 pekee. Tunataka tumalize shida ambazo zitamalizika kwa miaka 100 inayokuja mbele. Na ndio maana kama vijana saizi, kama vijana tumeweza kuungana na tukaleta pia na sisi pendekezo letu. Tukasema kama na nyinyi wazee mumeonelea kuwa mnataka mabadiliko katika nchi, tumewapatia Sifuna. Tumewapatia Sifuna mumsupport. Maana sisi tushamsupport. Si mshaona support ya vijana? Sasa sisi tushaanza kusupport Sifuna. Na hauwezi ukasema ati Sifuna ati haezi akashinda Ruto. Ama huwezi ukasema kuwa eti Ruto atamshinda Sifuna kwa sababu ya yeye ni mweledi kisiasa. Ndio, inawezekana kuwa Ruto ni mweledi kisiasa, lakini uweledi wa kisiasa si ati wewe ndio unakupigia kura, ni mwananchi ndiye anakuchagua. Ule mwananchi mwenye aliweza kuchagua Ruto ndiye atakaye tena amua kuwa anamuondoa huyo Ruto. Yule mwananchi mwenye aliweza kuchagua yule Uhuru ndiye alimuondoa. Yule mwananchi ambaye aliweza kuchagua yule alisema kuwa Kenya ni lazima umalize yako 10. Yeye ndiye alimuondoa na akaleta mwingine. Sasa Ruto naye pia anaweza akaondolewa tu na yule mwananchi kwa kupitia njia gani? Kwa kupitia kura, sio vita. Sio vita, ni kupitia hiyo kura moja ambayo umeregister ukisema kuwa uko kadi. Si kila mtu ako kadi. Basi hiyo kadi yako ndio inaweza ikatoa Ruto. Na saizi kulingana na wave ya saizi, mtaiassume kabisa, na wengi mmeweza kuiassume, lakini ukweli ni kwamba Sifuna anaweza. Sifuna anaweza. Wenye mnamwassume, unless mkiingia katika ukabila, hapo hivyo ndo mtasema kuwa hawezi. Lakini kama ni sauti ya Mkenya na sauti ya mwananchi wa Kenya ambaye anafikiria Kenya kwa miaka inayokuja mbele, miaka 100, anajua kuwa Sifuna anaweza, si ndio? Hatuwezi tukamaliza shida yenye tumalize 2027 alafu tena tuanze kupitia shida yenyewe 2032. Na hiyo shida itakuja kama tutaassume huyu Sifuna saizi.
So huoni kwamba labda pale Bungoma na nani Trans Nzoia kuna watu, kuna vigogo wengine kama kina Wetangula, huoni kwamba watamhujumu huyu jamaa kisiasa na kwamba kumnyima fursa yake kuwa rais 2027?
Hata hapo hivyo Bungoma, Trans Nzoia, pia watu hapo hivyo pia washaona. Wameshaona na wameweza kutembea na wale vigogo ama yule kigogo mmoja kwanza ndiye anayejulikana pale Bungoma. Wameweza kutembea na wanajua safari yake mahali ambapo ameweza kuwafikisha saizi. Wanajua ni nini amewaletea. Wanajua ni vipi ameweza kuwafeli. Na saizi wanataka pia kutest chakula kipya ambacho kimepikwa na wapishi wapya. Sijui kama mnanielewa hapo.